Wilson Oruma anasema Aidan my brother, pole sana, hii nalo litapita tu kama upepo, just be strong kwa ajili ya familia yako. Wilson Oruma anasema imagine unamchongea kijana mwenzako ofisini kwake ili afukuzwe kazi, halafu wewe unafaidika na nini? Familia yake inayomtegemea ataitunza nani? Halafu wewe in return unapata nini? Ni sifa tu kwa bosi kwamba umefanya kazi nzuri, sio? Kisa nini? Eti kwa sababu bosi alipata muda mchache wa interview kuliko Fiston Mayele. Kwani running order mlikuwa nayo nye au Azam TV? Then kama president anataka airtime kubwa na nyinyi si mnayo TV? Hivi ndugu zangu, hizi roho mbaya za kuchongeana maeneo ya kazi, si tulikuwa tunalalamika Kalikonji na sisi vijana, imekuweje kuoaje tena huu utafikeje? Halafu kama shida ilikuwa bosi kupata airtime ndogo, si mngesema tuelewe kuliko kumsingizia dogo kwamba ametumwa na maswali maalum kwa kocha wenu. Lakini Wilson Oruma anaendelea zaidi kwa kudai huyu dogo maskini ya Mungu tangu juzi anaishi kwenye pressure ya juu mno, anahofia kuhusu kibarua chake Azam TV. Oruma anasema content ya kumkabidhi Fistonka jezi hii nayo si mngeenda nayo live kwenye TV yenu kuliko kulazimisha utaratibu wenu kwenye utaratibu wa watu. Aliweza kuzungumza hayo baada ya tetesi zile ambazo zilikuwa zinamtuhumu mtangazaji huyo ambaye anajulikana kwa jina la Aidan kuweza kwamba alimhoji maswali ambayo hayatakiwi kocha wa klabu ya Yanga, na baadaye kudai kwamba yule mtangazaji ambaye alimhoji kocha huyo hawamuhitaji tena kama Yanga. Lakini baadaye tetesi za nyuma zikadai kwamba kumbe bosi wao rais wa Yanga alikosa airtime ya kutosha ili aweze kuzungumzia vizuri, lakini pia walitaka kitendo cha kumpa jezi Fiston Mayele kiende live, na huku akidai kwamba Wilson kwamba kama wangetaka bosi wao wapate airtime ya kutosha, basi kwa kuwa na wao wana TV yao ambayo ni Yanga TV, basi wangeweza kutumia TV yao ili apate airtime ya kutosha kuliko kudandia kwenye content za watu.